Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mfuatiliaji wa kurasa zetu za mitandao ya kijamii Radio Maria Tanzania. Bado nipo hostel ya Magufuli walipopokelewa watoto Mtakatifu. Mimi ni Rosemary Augustine Kimario, nipo na
Mwalimu Festo John Hiza, mwalimu wa Utoto Mtakatifu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
hongera kwa utume.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Ningependa kufahamu maandalizi yakoje kwa ujumla, maandalizi ya kongamano la tano la Ekaristi Takatifu yapoje?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama wana Dar es Salaam, kwanza tunasema Mungu asante kwa kupenda kongamano hili la tano la Ekaristi lifanyike Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa kweli wana Dar es Salaam tulipokea kwa shangwe na furaha, tukiamini neema imetushukia. Kwa hiyo tuliposikia kwamba kongamano linafanyika Dar es Salaam, kila mtoto, mzazi, waamini kwa pamoja, tabasamu bashasha ilijaa mioyoni kwa ajili ya kongamano hili.
Je, tokea kongamano lianzishwe, wewe hili ni kongamano lako la ngapi?
Aha, kwa makongamano ya Ekaristi kwa upande wa Tanzania tangu yaanzishwe, hili ni kongamano la pili. Kongamano la tatu lilifanyika Jimbo Kuu la Mwanza ambapo watoto walienda, kila jimbo walishiriki. Kongamano la nne lilifanyika Dodoma, no, Jimbo Kuu la Tabora. Kwa bahati mbaya walishiriki walezi na watoto wachache kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha corona, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo wengi hawakwenda, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa limefanyika nyumbani hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hili ni la pili kushiriki kama mwalimu na mwenyeji wa Dar es Salaam.
Nini ni wito wako kwa wale waliobakia, waliosalia majimboni, kwa wale ambao walishindwa kushiriki?
Kwanza niendelee kuwatia moyo kwamba hata kama hawakufanikiwa kushiriki kuja hapa, waamini kabisa kwamba Yesu wa Ekaristi ambaye anatuletea nguvu hiyo sasa ya uponyaji, nguvu ya umungu ambao tunatakiwa kumshangilia, hata kama wako mbali atawafikia. Hawa ni wachache ambao wamekuja, lakini kile watakachokipata kupitia mafundisho na kupitia za baraka za kongamano hili kitafika Tanzania nzima, kwa sababu Yesu wa Ekaristi sio kwamba ni Dar es Salaam tu, tunaamini kabisa duniani kote, hata linalofanyika huko duniani kote. Kwa hiyo bado mkono wa Mungu utaendelea kufika Tanzania, na hasa linapofanyika Dar es Salaam, kwa sababu majimbo yote, mikoa yote watapokea hili. Kwa hiyo wasikate tamaa, tuamini kwamba tuko pamoja nao.
Matamanio yako je ni yapi katika kongamano hili la Ekaristi Takatifu?
Matamanio ya kwanza ni kutamani Yesu wa Ekaristi abadilishe mioyo yetu pale ambapo tulikuwa hatuwezi kuishi naye, yani kuishi ule umungu wake, na tunampokea Yesu katika mzaha mzaha, basi aje atubadilishe. Na yani sio wote sio hawa wanaoshiriki tu kongamano, bali hata wale ambao wanasikiliza kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii, wanaposikia Yesu wa Ekaristi ni jinsi gani anakuja ndani yetu, kwamba kitendo cha kuja ndani yetu na anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake, basi kitubadilishe kiroho na kimwili, kwamba atakayetuona sasa baada ya kongamano hili amuone Yesu wa Ekaristi, asinione mimi kama Festo, wala asione wewe kama mtangazaji wa Radio Maria, amuone Yesu wa Ekaristi kupitia wewe. Kwa hiyo kila atakayekuwa ameshiriki kongamano hiyo, tunatamani Yesu wa Ekaristi aubadilishe na aubadilishe ulimwengu, aibadilishe Tanzania, walau wote tuwe na nia moja ya kumtazama Yesu wa Ekaristi.
Je, kuna wale waliochelewa kulipa, waliochelewa kupata taarifa kuhusiana na kongamano na walitamani kweli waje. Je, mtawasaidiaje?
Kwa kadiri ya maandiko kibibilia, Yesu mwenyewe alituambia aliyefika asubuhi, mchana, jioni, mshahara ni mmoja. Kwa hiyo kama amechelewa kufika kuja kwenye kongamano, aamini mkono wa Mungu bado utamfikia tu kule. Yaani kwamba asikate tamaa, bado Yesu anapenda. Ile hamu yake Yesu alishaiona kwamba mwanangu alitamani afike, lakini basi muda umekuwa, amepata nafasi, muda alikuwa ameshaenda, lakini basi yale matamanio Kristo ameshayapokea.
Mtawapokea, bado mtawapokea wale ambao watachelewa kujiandikisha kutokea kuanzia tarehe 13?
Sasa kulingana na utaratibu kwamba tayari tunahitaji kutengeneza mazingira, hasa bajeti ya chakula, sehemu ya kulala, ndio kama hivyo. Ili mambo yaende vizuri lazima tuwe na deadline kwamba walau wale ambao sasa tumeshapata majina yao ndio tunajua kwamba tuko tayari kuandalia sehemu fulani, kama ni chakula, kama ni malazi, yani kila kitu lazima kiendane na jinsi idadi inavyokuwa imetolewa. Kwa hiyo hawa watakaoingia baada ya kuwa tumeshakamilisha, kwa tunaona kama huenda ikawa ni usumbufu kidogo. Ndio maana nasema wao wakibaki, mkono wa Mungu utawafikia kule kule.
Na nyie kama walezi mmejipangaje ili kuhakikisha watoto wote wanafanya watoto wakisha kuwa wengi inaweza ikaleta shida. Je, nyie kwenye hilo swala la watoto mmeliekaje yani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi namshukuru Mungu, nina uzoefu karibia miaka 20 nikiwa ni mtoto mwana mtoto mtakatifu, nikiwa mwalimu na mlezi. Kwanza kwa upande wa watoto, ndugu mtangazaji, watoto hawa hawana usumbufu wote. Kwanza ni mradi wahakikishie wapate chakula. Wakishakula tu, wakishapata msosi, hapo tayari. Haya, wapate muda wa kucheza, wapate muda wa kupumzika. Kwa hiyo kwa jinsi hata kama wangekuwa watoto 5,000, kama wanaweza kula vizuri, tukawa na vipaza sauti vya kuweza kufikisha ujumbe kule watakapokuwa wamekaa. Watoto ni wasikivu sana. Wao huwa wanafuata kile unachowaelekeza kama mwalimu. Lakini sambamba na hilo, ndugu mtangazaji, nikwambie tu wana Dar es Salaam baada ya kusikia kabisa kwamba kongamano linafanyika Dar es Salaam, hawa watoto nao waona, ndugu mtangazaji na mtazamaji, tayari wana Dar es Salaam walishajipanga, wameandaa nyimbo kuwakaribisha watoto wenzao. Kwa hiyo tayari walishaambia kama karibuni Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio hii, mji mwae mwae, na Kristo ambaye sasa anakuja kutubariki kupitia kongamano hilo. Tayari tunajua kabisa kupitia ukarimu wa wana Dar es Salaam na walezi jinsi walivyojipanga na hata hawa watoto, tunaamini hakuna kitakachoshindikana, kwa sababu tayari watoto wamesali kabla hata ya kongamano, kuliko sema Mungu tusaidie kongamano lifanyike vizuri. Na Mungu mnaamini, najua sala za watoto zinasikika zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo Mungu alishasikia, na ndio maana unaona wote wameshaanza wamefika kwa wakati na mambo yanaendelea vizuri. Kwa hiyo ondoa shaka ndugu mtangazaji, hapa kuna kitakacho, kama ni chakula kipo cha kutosha, michezo iko bwerere kama unavyoona hapa, ka upepo mwanana. Kila kitu kiko safi.
Festus, je, ratiba ikoje ya watoto?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ratiba ya watoto kulingana na jinsi ilivyopangwa na kamati kuu ni kwamba leo tunapoanza, kwamba leo ni kuripoti, na wanapofika leo watajioni watakula chakula, watapumzika. Kesho asubuhi kutakuwa na misa ya ufunguzi wa kongamano. Kutakuwa na misa rasmi ya ufunguzi wa kongamano. Baada ya misa hiyo itakayoongozwa na askofu, na nategemea atakuwa Askofu Msomba, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam atakayeongoza misa. Baada ya misa itakuwa na vipindi mbalimbali sasa vitatolewa juu ya mada zinazohusiana na kongamano, maisha ya mtoto misionari. Haya, kesho itaendelea na vipindi. Baada ya hapo kesho kutwa tena tutaamka, tutaendelea na misa, tutakuwa na mada kama kawaida, na kesho kutwa tutakuwa na maandamano ndugu mtangazaji. Hawa watoto watakuwa na maandamano kutoka viwanja hivi vya chuo kikuu hapa hosteli za Magufuli kuelekea parokia ya Ubungo Msewe. Kwa hiyo watoto watatembea mji huu wa Dar es Salaam wakimtangaza Yesu wa Ekaristi, ambayo itakuwa siku ya Ijumamosi. Na tutategemea Jumapili asubuhi tutakunywa chai. Baada ya hapo pia tutaenda kwenye kilele, tutafanya uwanja wa Uhuru. Mtangazaji, watoto wa Dar es Salaam wameandaa halaiki, bonge la halaiki ndugu mtangazaji na mtazamaji. Kwa hiyo na niwaambie tu watazamaji walioko mikoani, siku hiyo wafuatilie mitandao ya kijamii, wajionee hawa watoto walivyojiandaa kuipamba hii sherehe yenyewe ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo kwa kifupi ratiba iko hivyo kwamba tutakuwa tunaanza na misa takatifu, baadaye vipindi mchana na michezo mbalimbali kutoka kila jimbo. Na kulingana na jinsi ambavyo tuliona kila jimbo walau basi limewakilishwa na watoto 10. Na tunategemea mpaka sasa watoto wote na watoto tu kwamba walau wapo kama 790 hivi. 790 kama watakuwa wameshiriki wote. Hatujapata ile kolombo, lakini hiyo pamoja na walezi wao tutafika almost kama 1000 watakao kuwa wameshiriki ambao tutakuwa nao hapa hostel ya Magufuli.
Asante mwalimu.
Asante.